Hata kabla ya ukungu wa maandamano ya Jumatano mwezi jana mwaka huu kutulia, maafa yaliyotokana na maandamano hayo yanajitokeza kila kunapokucha, idadi ya waliofariki ikiongezeka. Huko katika kaunti ya Nyeri, upasuaji wa mwili wa Joseph Ndiang'ui, kijana wa miaka 27, uliofanyika katika makafani ya hospitali ya Mwai Kibaki, umefichua kuwa Ndiang'ui alifariki baada ya kuvuja damu iliyozidi kwa mapafu, jeraha lililosababishwa na risasi.
Amesema kuwa hiyo risasi iliingilia pande ya right kwa nyama, lakini haikuguza mfupa. Ikaingilia hivyo ikaguza bavu, ikatokelezea kwa kifua hapa mbele, lakini iliguza mapafu, ilisababisha hiyo damu kutokelezea na ikakuwa na damu nyingi kwa mwili.
Upasuaji mwingine katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya JM Kariuki huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, umethibitisha kuwa Brian Ndung'u, kijana mwenye umri wa miaka 17, alifariki baada ya kupigwa risasi. Daktari Titus aliyefanya upasuaji alithibitisha kuwa Brian aliaga dunia baada ya kupigwa risasi mbili kwenye upande wake wa kulia wa mgongo.
Haki ya mtoto wangu ipatikane juu ni mtoto mdogo. Hakuwa ameenda kuimba, kuvuruga, alikuwa kazi yake tu. Na kwa serikali sijapata mtu wa kuniuliza swali kuhusu huyo mtoto.
Imekuwa so painful since Wednesday, na tunaomba tu tafadhali, like a presenting Gen Z, hii hatutaacha hivyo, wacha na haki ipatikane.
Huku familia hizi zikililia haki kwa mauaji ya wana wao, viongozi wa kidini wanataka vijana na serikali kufanya maridhiano. Maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali kutoka Bonde la Ufa wamewarai vijana kuwasilisha tetesi zao kwa njia ya amani ili kuepuka maafa. Terry Esther, Runinga ya TAS, mjini Thika.